Jumatano ya kila mwanzo wa mwezi, Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA hutangaza bei ya mafuta, na jana ilitangaza bei ya nishati hiyo kwa mwezi Agasti, ikionyesha kuwa bei imepanda ikilinganishwa na mwezi Julai.
10,000 hata lita 3 hupati. Hivi hayo maisha yatakuwa ya aina gani? Wote tutaenda kugombea madaladala saizi. Ni ngumu sana kwa kweli. Na haya mafuta jinsi yalivyopanda bado na vitu vingine vingi vitapanda kwa kisingizio hicho cha mafuta.
Mafuta yakipanda bei na vitu vinapanda bei. Mara unaambiwa hii sukari kiasi fulani, mkate utaambiwa kiasi fulani, boda boda utaambiwa kiasi fulani, kama ni teksi utaambiwa kiasi fulani, usafiri wa daladala kama hivyo ulipanda bei.
Mafuta jinsi yalivyofikia kwa kweli ni hali mbaya, kwa sababu asi abiria bei zetu tunazopakia ni zile zile, hazijabadilika.
Ukiwaambia bei bwana imebadilika sasa hivi mafuta yamepanda, waelewi. Wanakwambia bwana hamna, mengine mnatunga wenyewe. Ambia mwe mnaangalia hata kwenye mabango ya Shell, mwe mnaangalia kama tunatunga au la. Lakini wanakuwa waelewi, sasa inakuwa ni ngumu kwetu.
Tumeona mwendelezo wa mfumuko wa bei ya mafuta ambao umekuwa ni mfululizo zaidi. Hivyo chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania tumeliona hilo, na hivi sasa kamati ya utendaji ya chama iko mbioni kufanya kikao kwa ajili ya kuona ni namna gani tunaweza kuishawishi serikali ili iweze kuona kama hii ni changamoto kwetu watu wa huduma ya usafirishaji, ili yaweze hata kupungua kidogo mafuta.
Rafael Mgaya, mwenyekiti wa chama cha waagizaji na wasambazaji wa mafuta, anaeleza sababu za ongezeko hilo.
Mafuta ambayo yanatumika mwezi huu wa nane ni mafuta ambayo tuliagiza mwezi wa sita. Mwezi wa sita mafuta katika soko la dunia yalikuwa na bei kubwa sana. Ilikuwa kwa wastani, ilikuwa kwa pipa ilikuwa ni dola 120 ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hivyo ndio maana unakuta kwamba bei zimepanda. Ukiangalia kwenye trend katika soko la dunia bei zinapungua kwa maana ya bei za pipa la mafuta. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba premium, kwa maana kwamba ile gharama ya kuagiza mafuta kuleta nchini, kwa maana ya usafirishaji, gharama za bima, lakini pamoja na usafirishaji pamoja na gharama za bima na ile faida ya mletaji, yani yule supplier anayeleta mafuta nchini, zimeongezeka sana. Sasa huenda hata mwezi wa tisa bado hali ikawa tete. Kitakachotakiwa kufanyika ni kuelekeza nguvu zaidi katika nishati mbadala.
Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.